Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yalojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Nizia Masinde. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Dr. Samia ashiriki maadhimisho ya siku ya kumbukumbu ya mashujaa kitaifa huku wananchi wakihimizwa kudumisha amani. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA yasaini makubaliano ya ushirikiano na Bodi ya Taifa ya Uhasibu kuboresha utendaji kazi. Na katika habari za kimataifa, mazungumzo ya kusitisha mapigano Gaza kuanza tena wiki ijayo.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie huko mkoani Dodoma ambapo tunaelezwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameshiriki maadhimisho ya siku ya kumbukumbu ya mashujaa waliopigania uhuru wa Tanzania yaliyofanyika mji wa serikali wilayani Chamwino mkoani Dodoma. Taarifa zaidi tuungane na Pendo Mangala kutoka Dodoma.
Dr. Samia ameongoza maadhimisho hayo kwa kuweka mkuki na ngao, huku mkuu wa majeshi Jenerali Jacob Mkunda akiweka sime na shada la maua, ambapo kiongozi wa mabalozi ameweka shada la maua kama ishara ya kuwakumbuka mashujaa hao. Awali kulitanguliwa na mizinga miwili ambayo ilipigwa na kufuatiwa na wimbo wa taifa. Akizungumza kwa niaba ya mashujaa hao, mwakilishi wa mashujaa waliopigania vita ya Kagera, Balozi Brigedia Jenerali Francis Bernard Mndolwa amesema anajivunia kuwa mmoja wa wapigania uhuru na kuwa mzalendo kwa nchi yake, na amewasihi wafanyakazi wote kuwa wazalendo.
Waandishi habari wote wanapaswa kuwa wazalendo. Nyinyi wenyewe kwa wenyewe mnafahamiana. Nchi hii inatoka mbali, nchi hii inahitaji msaada wa kila mmoja wenu ili tuendelee kuwa na amani katika hii nchi. Nchi nyingi zimebomoka zinazotuzunguka zote zimekuwa na matatizo, lakini tuwashukuru waasisi wetu Mwalimu Nyerere, Mzee Karume, walifanya kazi kubwa sana kuandaa wananchi ambao sasa wanaendeleza juhudi zao zile, na nchi yetu itakuwa ya amani. Msiwe na mwenendo wa upinzani wa dunia. Maana upinzani wa dunia tumeona Warusi, wa China wakipambana na Marekani na kadhalika. Huu ni upinzani wa dunia, hatutaki hapa. Tunataka hivi tulivyo, tuna Pemba yetu, tuna Unguja yetu, tuna Tanganyika yetu bara huku, lazima wote tushirikiane.
Nao baadhi ya wananchi wameelezea kuhusiana na siku hiyo ya mashujaa.
Mashujaa kwanza wamesaidia taifa letu la Tanzania kupata uhuru, wamepambania, wamepigana vita ili taifa letu la Tanzania liendelee kuwa na amani hii ambayo tunayo, na tunajivunia amani tunayo kupitia mashujaa wetu. Kwa hiyo sisi vijana wa Kitanzania tunaishi uzalendo ule ambao mashujaa walikuwa nao, na sisi wa vijana wa Kitanzania ule uzalendo wa wale mashujaa wetu tunauona mpaka sasa na tunaona faida zake.
Nashauri vijana wenzangu tuendelee kuwa na mshikamano, tutunze amani ya nchi yetu. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumesaidia kujenga taifa ambalo litakuwa na amani na ambalo litakuwa na mshikamano dhidi ya vizazi vyetu.
Ikumbukwe kuwa siku ya mashujaa huadhimishwa kila mwaka mnamo Julai 25 kwa kuwakumbuka mashujaa wote ambao walitoa maisha yao kwa ajili ya kupigania uhuru, kwa kulinda amani na heshima ya nchi.
Asante sana Pendo kwa taarifa hiyo. Chama cha Mapinduzi CCM kinatarajia kufanya mkutano mkuu maalum Julai 26, ambapo lengo la mkutano huo ni kufanya marekebisho madogo ya katiba ya chama hicho. Pendo Mangala kutoka Dodoma ana taarifa zaidi.
Hayo yameelezwa hii leo jijini Dodoma na Katibu wa Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa CCM CPA Amos Makalla wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na mkutano huo.
Maandalizi ya mkutano huu yamekamilika katika wilaya zetu, katika mikoa yote, na kesho tutakuwa na mkutano huo, na kazi yetu kama sekretarieti ni kufanya maandalizi ya kufanyika kwa mkutano huu.
Aidha, CPA Makalla amebainisha kuwa mkutano huo utafanyika kwa njia ya mtandao na tayari maandalizi ya mkutano huo yamekamilika.
Naomba niwapitishe kwamba kwa nini tunafanya mkutano mkuu maalum kwa njia ya mtandao. Ipo katika katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi Toleo la Mei 2025. Ibara ya 99 inasema kutakuwa na vikao vifuatavyo vya CCM vya taifa: Mkutano mkuu wa CCM Taifa, Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Kamati Maalum ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Sekretarieti ya Kamati Maalum ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa Zanzibar, Kamati ya wabunge wote wa CCM, Kamati ya wajumbe wote wa Baraza la Wawakilishi wa CCM kule Zanzibar.
Asante sana Pendo kwa taarifa hiyo. Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuzindua bandari kavu ya Kwala ambayo itakuwa na uwezo wa kuhudumia makasha 300,395 kila mwaka na hivyo kupunguza mlundikano wa mizigo na msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Goodluck Msola.
Akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam, Profesa Makame Mbarawa amesema uzinduzi huo utafanyika katika wilaya ya Kibaha mkoani Pwani, utakaokwenda sanjari na uzinduzi rasmi wa safari za treni ya mizigo ya kisasa ya SGR kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam na Dar es Salaam kuelekea Dodoma, pamoja na uzinduzi wa mabehewa ya mizigo kwa ajili ya treni ya MGR. Aidha, Profesa Mbarawa amesema kukamilika kwa bandari kavu ya Kwala kutasaidia kupunguza msongamano wa mizigo pamoja na kupunguza msongamano wa magari, hususan wa magari katika barabara ya Mandela, kitu ambacho kitasaidia kuchochea ukuaji wa uchumi.
Tutapata ufanisi kutokana na ongezeko la shehena inayohudumiwa katika bandari ya Dar es Salaam baada ya maboresho. Tutakuwa na ufanisi mkubwa kwa sababu mzigo wa 30% ya makasha yote yatatoka pale kwenda bandari ya Kwala. Pili, kutakuwa na ongezeko la mapato ya serikali kupitia huduma zitakazotolewa katika bandari ya Dar es Salaam na bandari ya Kwala. Hivyo itapunguza gharama za uendeshaji na kuvutia wafanyabiashara wengi kutumia bandari ya Dar es Salaam. Hili la msingi sana. Yaani efficiency yako ikiongezeka, definitely wateja watakuwa wengi na sisi tutapata mapato makubwa ambayo tutaendelea kuimarisha uchumi wa nchi yetu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mamlaka ya bandari nchini Placidus Mbossa amesema kukamilika kwa bandari kavu ya Kwala na safari ya mizigo ya treni ya SGR vitasaidia katika sekta ya usafirishaji wa mizigo na hivyo kuongeza ufanisi, huku akitolea ufafanuzi juu ya malori yanayosababisha msongamano katika barabara ya Mandela.
Niseme tu kwamba bandari zetu zote zinafanya kazi. Mtu analeta mzigo katika bandari ya Dar es Salaam kwa sababu anaangalia ukaribu na shughuli yake. Kwa hiyo bandari ya Mtwara inafanya kazi na bandari ya Dar es Salaam inafanya kazi. Hapa pana umbali kutoka hapa mpaka Mtwara, kutoka Kwala mpaka Mtwara kuna umbali. Kwa hiyo watu wengi watakapokuwa wanahitaji mzigo wao uende upande wa bandari mkoa wa Mtwara au mikoa ya jirani na Mtwara, always watatumia bandari ya Mtwara. Lakini kama mizigo mingine inakuja Dar es Salaam au inaenda sehemu ambapo kuna muunganiko wa reli na bandari ya Dar es Salaam, basi meli hizo zitakuja huko.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Mganga mkuu wa serikali Dr. Grace Magembe ametoa wito kwa Watanzania kuweka jitihada za pamoja katika kukabiliana na magonjwa ya mlipuko. Taarifa zaidi tuungane naye Nancy Ibrahim.
Dr. Magembe amebainisha hayo jijini Arusha katika kikao cha sekta mbalimbali bara na visiwani cha usimamizi wa mradi wa mfuko wa Pandemic unaosaidia kujiandaa kukabiliana na magonjwa mlipuko kilichoratibiwa na Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Shirika la Afya Duniani WHO, na kueleza kuwa ni muhimu kwa kila mmoja kuweka jitihada katika kukabiliana na magonjwa mlipuko kwa kuzingatia kanuni za afya. Akizungumzia kuhusu mfuko wa Pandemic Fund, amesema mfuko huo umekuwa na mchango katika kukabiliana na magonjwa ya mlipuko. Naye mkurugenzi mtendaji wa kamisheni ya kukabiliana na maafa Zanzibar, Makame Khatib Makame, amesema mradi wa Pandemic Fund utakuwa na tija na mchango katika kujiandaa kukabiliana na magonjwa. Ikumbukwe kuwa utekelezaji wa bajeti kuhusu Pandemic Fund, kazi zimegawanywa kulingana na washirika wa maendeleo kama ilivyoelekezwa katika uandishi wa andiko, ambapo kazi zote za afya ya binadamu zinaratibiwa na WHO, afya ya mifugo zinaratibiwa na FAO na za wahudumu wa afya ngazi ya jamii UNICEF, ambayo kulingana na mwongozo wa PF
Mratibu wa jumla ni WHO akishirikiana na Wizara ya Afya.
Asante sana Nancy kwa taarifa hiyo. Serikali mkoani Dar es Salaam imeyataka mashirika yasiyo ya kiserikali kufanya kazi kwa kufuata misingi ya sheria na kanuni za uendeshaji mashirika hayo, huku pia ikiyataka kujiepusha na masuala ya kisiasa kinyume na mikataba ya usajili wao ili kuepuka mwingiliano wa majukumu. Taarifa zaidi tuungane naye Mrisho Mapeyo.
Akizungumza jijini Dar es Salaam kwa niaba ya mkuu wa mkoa katika kongamano la mwaka la mashirika yasiyo ya kiserikali, mkuu wa wilaya ya Ubungo Wakili Albert Msando amesema uanzishaji na uendeshaji wa taasisi zisizo za kiserikali ni suala la kisheria na kanuni, hivyo ni muhimu kuzingatia sheria na kanuni ili kuepuka kuingilia majukumu yasiyokuwa rasmi kwa NGO. Aidha, Wakili Msando amesema kuwa katika kipindi cha kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wapo baadhi ya wanasiasa watahitaji kuzitumia NGO kwenye masuala ya kisiasa, hivyo amewasisitiza kuwa makini ili waweze kutimiza malengo ya taasisi zao badala ya kupelekwa kwenye mlengo wa kisiasa, ambapo pia amewasisitiza kuendelea kudumisha amani na utulivu wa nchi.
Msiwe na ushabiki wa kisiasa ambao utatuletea uvurugaji wa amani na utulivu katika nchi yetu. Nafasi yako wewe ni ya kushauri, nafasi yako wewe ni ya kuwezesha, na sio kuwa shabiki, kuwa sensitize watu waikatae serikali yao, kuwa sensitize watu waichukie nchi yao. Tusiruhusu ushabiki. Kuna baadhi ya wanaharakati ambao sasa hivi wanahaha kila mahali waungwe mkono na mashirika yasiyo ya kiserikali. Tuwakatae.
Kwa upande wake, mwakilishi wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyokuwa ya Kiserikali nchini na Kongo, Georgia Barongo, amezungumzia malengo mbalimbali yanayofanywa na taasisi zisizo za kiserikali katika kushirikiana na serikali kushughulikia changamoto mbalimbali za kijamii, kuleta uelewa na kuleta maendeleo ndani ya jamii. Huku Hamisi Masudi, mkurugenzi wa taasisi binafsi ya Everlasting Legal Aid Foundation, akihimiza uwajibikaji.
Mashirika hayo yamejikita kutoa huduma kwa wananchi katika maeneo mbalimbali ambayo ni huduma ya afya, mazingira, uwezeshaji wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, kutoa misaada kwa yatima, kusaidia vijana na watu walio katika mazingira hatarishi, kutoa msaada wa kisheria, haki za binadamu, kuwezesha masuala ya teknolojia kwa wanawake na watu na wanafunzi, kupinga ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto, kudhibiti maambukizi ya VVU na dawa za kulevya, elimu ya uzalendo na utawala bora, malezi na makuzi ya awali ya mtoto, ujenzi wa miundombinu ya elimu na afya, maji, nishati, kilimo na ufugaji.
Tunafahamu kwamba sisi kama NGOs kwamba taifa letu tayari linakwenda katika kipindi kizima cha uchaguzi, na katika vipindi kama hivi vigumu sana ambavyo vyama vya siasa mbalimbali ambavyo vimetokana kwa mujibu wa sheria kwamba vyama vya siasa ili viweze, yani kwamba wagombea watatokana na vyama vya siasa katika swala zima la kuweza kuunda serikali ambayo itapata ridhaa kwa wananchi. Kwa hiyo vipindi hivi mara nyingi sana kumekuwa kuna mivutano ya maneno ya kisiasa kutoka pande hii, kutoka pande hii, kutoka pande hii. Na kila chama kinatafuta namna gani kitaendelea au namna gani kitaingia madarakani. Kwa sisi nini tunasema? Tunachosema kitu cha kwanza kabisa sisi kama NGOs ni wajibu tuhakikishe kwamba Baba Tanzania, Mama Tanzania, bendera ya taifa kuendelea kuwa ina nguvu kuliko bendera ya kitu chochote.
Asante sana Mrisho kwa taarifa hiyo. Jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma linawashikilia watuhumiwa wawili kwa tuhuma za mauaji ya watu wanne katika matukio mawili tofauti, likiwemo la mwanamke mmoja kuwaua watoto watatu wa mke mwenza kwa kuwakata shingoni kwa kitu chenye ncha kali na kuchoma nyumba waliokuwa wakiishi. Taarifa na Innocent Oromo kutoka mkoani Ruvuma inafafanua zaidi.
Akitoa taarifa ya matukio hayo pamoja na mafanikio ya jeshi la polisi kwa kipindi cha mwezi Julai, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma Kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Marco Chilya amesema tukio la kwanza limetokea katika kijiji cha Milonji, kata ya Lusewa, halmashauri ya wilaya ya Namtumbo, ambapo mtuhumiwa Wende Luchangula mwenye umri wa miaka 30 alitekeleza mauaji ya watoto watatu wa mke mwenza kwa kuwachinja shingoni, chanzo kikitajwa kuwa ni wivu wa mapenzi.
Mume wa mtuhumiwa huyo alikuwa ameoa wake watatu, lakini alikuwa akimpenda zaidi mke mdogo na watoto wake, kitendo ambacho mtuhumiwa hakukipenda. Ndipo akavizia mume wake na mama mzazi wa watoto hao ambaye ni mke mdogo wakiwa wameenda mnadani, kisha akatekeleza tukio hilo la kikatili la kuwachinja watoto hao watatu, kati ya hao wawili wakiwa mapacha tena wa miezi 8. Mtuhumiwa amekamatwa kwa hatua zaidi za kisheria.
Walimwacha kama msimamizi wa watoto, na sio siku ya kwanza. Mara nyingi huwa wanashikizana na mkubwa mwenzao. Nilikuta watoto watatu kwa sababu mmoja alikuwa nje, ndo huyo nilianziwa kuelekezwa, amejeruhiwa, amekatwakatwa kabisa mapanga. Baada ya hapo ndo sasa wakaniambia na humo ndani wengine wote wamekufa, akina Wingi, Kurwa na Doto.
Katika tukio la pili, Kamanda Chilya amesema kuwa katika kijiji cha Lihanje wilayani Mbinga, jeshi la polisi limefanikiwa kumkamata mtuhumiwa Layson Mkinga anayedaiwa kumuua kwa kumnyonga shingoni Adam Mkinga mwenye umri wa miaka 68 akiwa na ndugu yake Dastan Mkinga, huku chanzo cha mauaji hayo kikidaiwa kuwa ni imani za kishirikina. Aidha, Kamanda Chilya amesema jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma limejipanga kuhakikisha kuwa uchaguzi mkuu unafanyika kwa uhuru, haki na amani, na kuwataka wagombea pamoja na wanachama wa vyama vya siasa kufuata sheria za uchaguzi.
Mgombea, mwanachama, mfuasi, mpambe, chawa wahakikishe wanafuata sheria na taratibu za uchaguzi, na wale watakaokiuka sheria hizo tutahakikisha tunawashughulikia haraka iwezekanavyo kwa mujibu wa sheria.
Asante sana Innocent kwa taarifa hiyo. Katika harakati za kuimarisha elimu ya usalama barabarani na kukuza ubunifu miongoni mwa vijana, kampuni ya Total Energies Tanzania imezindua rasmi toleo la mwaka 2025 la Via Creative katika shule ya sekondari Ndalala iliyopo Temeke, ikiwa ni mara ya kwanza kwa mradi huo kufanyika katika ngazi ya sekondari, huku ukiwa umelenga kutoa elimu ya usalama barabarani kwa wanafunzi kupitia vipaji ama sanaa ya uchoraji. Recho Chacha ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi huo katika shule ya sekondari Ndalala, kaimu katibu tawala wilaya ya Temeke Sadat Mtware amesema mradi huo utachangia juhudi za serikali za kukabiliana na ajali za barabarani, huku akibainisha kuwa kwa sasa katika mkoa wa Temeke ajali za barabarani zimepungua kwa kiasi kikubwa kutokana na mikakati imara iliyowekwa kudhibiti ajali hizo. Aidha, ameipongeza kampuni ya Total Energies Tanzania kwa kuanzisha mradi huo unaolenga kuhakikisha wanafunzi wa shule za msingi na sekondari wanakuwa na uelewa wa kina wa elimu ya masuala ya usalama barabarani na kuzitaka taasisi na kampuni nyingine kujitokeza kushiriki juhudi hizo.
Hatuwezi kuwa na matrafiki kila sehemu, lakini kama wao watakuwa wanatoa elimu hii kuanzia watoto wadogo wa shule za msingi na kisha sekondari, kujua makusudi ya usalama barabarani, tutapunguza ajali nyingi sana zinazotokea kwa vijana wetu wakati wakienda shule, wakati wakitoka shule.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa sheria na uhusiano kutoka Total Energies Tanzania Gertrude Mpangale amefafanua kuwa Via Creative ni mradi wa kimkakati ulioanzishwa mwaka 2022 ambao tayari umefikia wanafunzi zaidi ya 22,000 wa shule za msingi katika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Morogoro, huku ukiwa na lengo la kuwajengea vijana uelewa wa kina kuhusu usalama barabarani, kukuza ubunifu wao na kuwawezesha kuongoza mabadiliko katika jamii zao.
Tunakuwa sehemu ya jamii kwa kuhakikisha kwamba tunawafundisha watoto wetu elimu hii ili waweze kujilinda wanapokuwa wanatumia vyombo vya usafiri au kutembea kwenda shuleni na kurudi nyumbani.
Tunafahamu kwamba watoto wetu wanazo ndoto katika maisha, ndio maana wanapitia safari hii ya elimu.
Naye mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Ndalala Silvia Majaliwa ameeleza kwamba mradi huo si tu utawawezesha wanafunzi kuwa mabalozi wazuri wa masuala ya usalama barabarani kwenye jamii, pia watakuza vipaji vyao kupitia sanaa ya uchoraji. Huku James Kamote ambaye ni mwanafunzi katika shule hiyo ameeleza kufurahishwa na uwepo wa mradi huo, kwani wataweza kujikinga na kuepukana na ajali za barabarani.
Mradi huu utawasaidia kuwa mabalozi wazuri kwao pamoja na kwa jamii kwa ujumla.
Elimu ya usalama wa barabarani ikitolewa kwa njia ya sanaa utafaidika mno na kuepushwa na ajali mbalimbali. Serikali naipongeza sana kwa jitihada zake nyingi kuisapoti pia kampuni hii ya Total Energy.
Toleo la mwaka 2025 Via Creative linatarajiwa kufikia zaidi ya wanafunzi 7,000 kutoka shule 7 nchini, zikiwemo shule za msingi Makuburi, Buza, Ubungo National Dar es Salaam, Mnadani Dodoma, Ndalala Sekondari Temeke na shule ya msingi Buguruni kwa wanafunzi wenye ulemavu wa usikivu.
Asante sana Recho kwa taarifa hiyo. Serikali kupitia mradi wa TACTIS awamu ya pili inatarajia kutumia shilingi bilioni 20.7 kutekeleza mradi wa ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami zenye urefu wa kilomita 8.4 katika halmashauri ya mji wa Njombe. Taarifa zaidi na Ibrahim Mlele kutoka Njombe.
Mkandarasi anayesimamia utekelezaji wa mradi huo kutoka kampuni ya China National Aero Technology International Engineering Corporation, Bwana George Pallangyo, amekabidhiwa rasmi maeneo ya ujenzi na tayari kwa kuanza kazi.
Ni mkataba mzuri ambao unakwenda kubadilisha mazingira ya eneo husika, ambayo imekuwa ni mikataba mingi, lakini sisi tumebahatika kupata huu na sehemu nyingine. Lakini kwa Njombe tunakwenda kujenga kilomita takriban 8 za barabara ya lami ambayo tunategemea kwamba itabadilisha mazingira. Mradi wetu utafanyika kwa kipindi cha miezi 15.
Mhandisi Constantine Ibengwe kutoka wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA wilaya ya Njombe, ambaye ni msimamizi wa mradi huo, amesisitiza mkandarasi kuzingatia masharti ya mkataba na kufanya kazi kwa viwango vinavyostahili.
Kwa maana hiyo, moja kwa moja pale inapotokeza changamoto ya kijamii, kwa hiyo usimamizi wa mradi kwa maana ya makoordineta pamoja na upande wa mkandarasi tutashirikiana bega kwa bega kwa ajili ya kuzitatua ili kusudi mradi huu umeletwa kwa ajili ya kufanya kazi au kujengwa, lakini bila kuathiri mazingira ambayo yaliyopo. Kwa mfano, kuna maeneo ambayo ni ya kijamii kama vile maeneo ya kimila.
Miongoni mwa barabara zitakazojengwa ni barabara ya NBC Kibena kilomita 2.84, Chaugingi Nzengerendete kilomita 1.57, Nzengerendete Masaki kilomita 1.43, Magereza Matarawe kilomita 1.12 na barabara ya Mpechi Melinze kilomita 1.3, ambapo baadhi ya wananchi waliokusanyika kushuhudia makabidhiano hayo katika maeneo mbalimbali ya mradi wameshukuru serikali kwa kuwaletea maendeleo.
Mamilioni haya ya serikali ya Samia, sisi wananchi wa hapa hatutakubaliana. Tunaomba mradi huu uende kwa kasi, kwa sababu pamoja na kwamba mradi utakuwa unafanyika hapa, lakini bado barabara hizi magari yanaendelea kupita na watu wanaendelea kupita.
Kwa kutimiza hili takwa la watu wa Njombe mjini kuhusu miundombinu ya barabara ya lami. Hizi ni kilomita nyingi sana ujue, kwa mara moja ni kama ndoto, lakini ni kweli. Kwa hiyo shukrani zifike kwa rais, kwa mbunge wetu Mwanyika Deo, najua ni mbunge mpaka tarehe 3. Na hao wote tunaruka nao, haina shida. Wala hakuna shida, walale vizuri tu kwa kazi hii. Mengine yote amesema kazi iende kwa wakati. Penye changamoto limeshaongelewa.
Mradi huo unahusisha pia ujenzi wa barabara zenye jumla ya urefu wa kilomita 8.4 zitakazojengwa kwa kiwango cha lami sambamba na uwekaji wa miundombinu ya kisasa ikiwemo ujenzi wa ofisi ya mradi yenye ghorofa moja, madaraja na taa za barabarani.
Nikiripoti kutoka katika viunga vya mkoa wa Njombe, TVE Habari, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Asante sana Ibrahim Mlele kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Miriam Mlaponi. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA yasaini makubaliano ya ushirikiano na Bodi ya Taifa ya Uhasibu kuboresha utendaji kazi.